Hapa ni CCM Jamhuri Dodoma, match nambari 206, Dodoma Jiji wakiwaalika Coastal Union. Kumbuka bado tunaendelea kukuhamasisha tukikwambia mito ni maisha. Popote ulipo ukiwa kuna mito, hakikisha unaitunza ili tuendelee kupata maji ambayo pia maji ni uhai, kama ambavyo unaona wachezaji wakimimina ama wakigida vinywani mwao maji ya uhai. Union Mangush leo wanasema wanakuja kujiuliza mbele ya Dodoma Jiji. Je, Dodoma Jiji watakubali wakiwa na alama zao 27? Dodoma Jiji chini ya Kasim Liogope ambaye anachukua majukumu leo kwa mara ya mwisho. Wakati ambako tunatarajia kocha mkuu Melis Medo atarejea. Nyuma ni Agustino Msata kwa upande wa kikosi cha Coastal Union chini ya Fikirini Arias Maabad na Grayson Gwakwala. Match ya leo anachezeshwa na Abdullah Mwinyi Mkuu kutoka Singida akisaidiwa na Abdul Malimba wa Dar es Salaam, ama askari wa usalama barabarani. Melis Medo huyo anamalizia leo mechi yake ya tatu ya kifungo. Mmoja ya watu ambao huwa wanapenda sana kutoa darsa na somo, huyo ndo Fikiri Elias. Pembeni mwake yupo Lazaro, kocha msaidizi. Anaanzisha kabumbu hiyo Abdallah Mwinyi Mkuu. Karibu sana CCM Jamhuri Dodoma. Mechi ni Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union, wageni wagosi wa nje. Albano Juma, hapana, Gustavo Simon Gizandari kule pema, lakini ndo hivyo tena. Raizina Hafidh zamani Coastal, weka ndani na kwenda nje, kama ilivyo kwa Rashid Mohamed Chambo, alimpindua mtu swadakta ile. Omar Mbaru Kuidi akapitiliza shwa. Angalia namna ambao walipoteza nafasi hiyo ya maana kweli kweli. Felix Yoyo Mulumba akaenda kakamata Miraj giza ndani kule, anaambiwa wameshasukuma Maabad Maulid Maabad Triple M. Ingizwa mpira mzuri, Maabadi akaenda kumsukuma Agustino Samson Nsata, lakini alikuwa ameshaigonga hasta hivi. Ingizwa mpira moja ndani huku, haya wametoa sadaka. Vincent na gonga kwa mpira unakwenda nje, kona. Katika siku ya Pasaka hii ilikuwa ni sadaka tamu kweli kweli, lakini wakaja wakajitoa tena mhanga wenyewe. Vincent Abubakar Vincent aliweka ile, lakini Justin Omar amepiga cost. Giza kona moja huku, anaambiwa wamefanya madhambi. Grayson Gerard Gwalala anaupitia. Raidhini Hafidh anaingiza ndani huku, haya Korizopa anaigonga kisigino, anakunjwa mtu bado anakamata Justin Ndikumana. Shiyoyo Mulumba anafanyiwa madhambi Miraji Abdallah Hassan, kadi inatoka, kadi ya kwanza kwenye match. Dakika 25 analambwa kadi ya njano. Alikwenda akakutana na Miraji Abdallah Hassan, anatengewa Miraji, anapanguswa mtu nje. Dakika 45 za kwanza zinakamilika katika uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma. Hali itakuwaje katika dakika 45 za pili? Karibu sana CCM Jamhuri. Hii ni NBC Premier League. Dodoma Jiji 0, Coastal Union 0. Ibu hiyo ameipata, analazimisha kuingia ndani sasa. Raidhin anaitenga nje, Christian Ziga nje. Maridadi, kama unajua boli unajua tu. Haya, ametoa naye ile, ingizwa ndani huku, bado heka heka, anaondoa Anderson Solomon Kimweri, amejitoa. Vincent anarejeshewa mali ile, cheza na Gustav Simon Lonkombi, Jackson Kataga Shija, piga back pass. Vincent Abubakar, Vincent anaingizwa ndani kule na gongo kichwa kule, goal! Maabad Maulid Maabad Za kipindi cha pili zimewatosha Coastal Union, wamekwenda kukaa mithili ya watu ambao wanapata iftar. Justin Ndikumana anasujudu, anawapa maswali magumu Dodoma Jiji, watayajibu. Sema kocha Coastal Union kwamba wanakuja kuwapa maswali magumu. Iliwekwa back pass ile, Vincent Abubakari akaingiza ndani katikati ya mabeki wawili, Agustino Samson Sata na Anderson Solomon Kimweri, akajitoa muhanga Maabadi Maulid Maabadi kupiga ndoo ile, ikaenda kujaa ndani ya net. Hakuwa na nafasi Aaron Ali Kalambo shoka shoka ya kunusuru yale mauzauza. Melis Medo alishaifundisha Coastal Union. Arak Hamza mwenye magoli 5, Maabad bado, mwamuzi anasema itenge nje. Rehani alikuwa anaondoka, alikwenda akagonga mguu ule. Mchezaji wa zamani wa Yanga Mustafa nje. Jamhuri imeamka, iweka moja ile, hesabu zake kuvusha ukuta ilikuwa sawa sawa, lakini kutafuta Mgalula anaingiza mpira moja ndani kwa lumbulumbu, hilo inakwenda nje. Hawakuwa wamejipanga vyema wachezaji wa Dodoma Jiji. Haya, anatolewa Rashid Mohamed Chambo, hali kadhalika pia Kibingu naye ametolewa. Wamefanya mabadiliko wachezaji wawili. Nkosi Vitalis ameingia, Nkombi anaipitia Grayson Gwalala, Gwalala nje, ilipitishwa ile ikamkuta Grayson Gerard Gwalala, akachia bunduki ile ikachagua kwenda nje. Rajab Maji Mengi, Hamadi Rajab Maji Mengi, Mgarula, Rajab Saif anasukumwa Dhahir bin Shai na kadi inatoka. Grayson Gerard Gwalala kwenda kuanzisha, alikuwa anaondoka akamsukuma Dhahir bin Shahir. Raidhini Hafidh anaitenga, haya inainuliwa juu juu kule, anawekewa mlinda mlango Justin Ndikumana kwa kujidai. Wanajibu Dodoma. Haya, anauchukua, kibendera kipo juu, ishara kwamba alikuwa ameotea. Na haya ni miongoni mwa maelekezo ambayo huenda akawa yanatoka kwa Melis Medo kwenda kwa Kasim Liogope. Naam, pitisha kule kwake Ziga, lakini anakataa tena Mulumba. Haya, anacheza 1-2. Collins pale ndani ya 18 pale, cheza vizuri Justin Ndikumana. What a save Justin Omar Bilali. Angalia namna ambavyo walichukua boli ile. Collins Opaya akachia mkwaju, Collins Opaya akakataa. Kazi moja ya maana kweli kweli ameifanya Justin Ndikumana. Kasunda anaingiza tena ndani, agongwa kichwa kule, cheza mlinda mlango anakamata na mtoka, anakamata tena. Oh! Alijaribu ile Raidhina Hafidh Haji, lakini akakunjua mbavu Justin Ndikumana. Wekewa Adeyum giza ndani huku Mulumba Shioyo anaondoa, bado hajaondoka vizuri. Nkosi Muhsin anaipitisha tena kumtafuta tena Anderson, anaingia kwenye on space kona.
Coastal Union 1, Dodoma Jiji 0. Ingiza mpira moja ndani kule, cheza tena kwa kona nyingine. Justin Ndikumana amewaweka hai Coastal Union. Kona ya pili, ingiza kona moja ndani kule, ndio ambaye anakwenda kurusha. Rusha mithili ya kona, inagongwa kichwa, bado haijaondoka. Anaweka kule, lakini anakwenda nje. Collins Opare, goal kick. Atafanyaje? Anatafuta njia, ndiyo kaipata. Maabad anakamata mlinda mlango Aaron Ali Kalambo, shoka shoka. Paul Peter Kasunda anafanywa madhambi, alikwenda akamgonga. Kizwa mpira moja ndani kwa nakataliwa. Adeyum anaachua tena Eric Vitalis Nkosi, anarejesha kama ilivyokuja, anakwenda juu, Ndikumana anaipangusa, nawekwa na Makame, bado haijaondoka, wekwa gol! Anachomoa Raizin Hafidh Haji dhidi ya timu yake ya zamani Coastal Union. Hapa ndio pale unaposema ulimuona ni ndugu, kumbe kijini kinawanyamazisha wenzake, anaambia funga mdomo. Alicheza Coastal Union huyu Raizin Hafidh Haji, na anawaonyesha jezi yake nambari 40 juu ya mgongo, anawaambia mnaongea ongea bobo bobo bobo, sasa kimya. 1-1 on scoreboard. Rahisi. Angalia mpira ambao uliingizwa na Eric Vitalis Nkosi, akatoka mlinda mlango yeye mwenyewe bila hesabu nzuri, akabinuka na kufyatua, japokuwa Justin Omar Bilal inaonekana kana kwamba alikuwa katika eneo ambalo aliupisha mpira akiwa katika eneo la kuotea, lakini mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema hajaona chochote, ni kati na miale ile miekundu imeanza kuwaka uwanja wa CCM Jamhuri. Penaye anataka kurusha, utafikiri mchezaji hatari, anacheza kwa inakuwa ni kona. Hey, yeah. Giza kona moja ndani kule. Kona tena. Karia huyo. Paul Peter tena anaingiza kona nyingine inakuwa kubwa sana. Collins Opare anairudisha, inaguswa bado haijaondoka. Weka kule, anawekwa kibuyu. Mwamuzi anasema ni foul. Akiambiwa Muhsin Malima Makame ndio umefanya madhambi. Bado haijaondoka. Hamadi Maji Mengi anamkomba mwingine. Hamadi anakwenda chini. Mpira wa mabatizo anakuwa nini? Kona. Hamadi Rajab Maji Mengi. Coastal anataka penalty. Hakuna penalty ya namna ile. Mwenye mkuu anamuelekeza, anambia wewe kaa huko huko. Acha hapa. Alimchukua mtu wa kwanza, akamchukua wa pili, akalazimisha njia. Aliusahau mpira nyuma. Penalty ya vile hamna. Mwamba wa mwamba, mpira ulikuwa mbele yake. Omar Bilal wote jazz zao nambari 44. Anakamata kule Aaron Kalambo. Shoka shoka. Karie. Ni kama pikipiki vile. Naingizwa ndani kwa kuna mtu. Naam. Dakika 90 za mechi ngumu. Mechi ambayo Coastal Union waliita mechi ya kisasi, zinakamilika na wao wanashindwa kulipa kisasi. Dodoma Jiji 1, Coastal Union 1. Hii ni NBC Premier League. Usiku mwema.